Tena tuendelee kufahamu yale yote ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, jana kuliweza kuhappen tukio kubwa sana huko nchini Uganda katika harusi ya mtoto wa tajiri. Harusi hiyo iliweza kuunganisha mastaa mbalimbali kutokea huko nchini Uganda akiwemo Zari pamoja na watu maarufu kama kina Jose Chameleone waliweza kuwepo huko katika hiyo harusi ya mtoto huyo tajiri huko nchini Uganda. Sasa Shakibu na yeye pia aliweza kuonekana katika ukumbi humo ndani wakati maharusi wakiwa wanaingia. Shakibu aliweza kuonekana humo ndani. Ghafla Zari aliweza kupapasa macho yake na kumtazama Shakibu usoni. Kumbe Shakibu na yeye pia aliweza kuhudhuria katika hiyo sherehe kubwa ya harusi ya mtoto wa huyo tajiri ambayo iliweza kufanyika jana huko nchini Uganda katika jiji la Kampala, kuweza kuwakutanisha Zari pamoja na Shakibu kwa mara ya kwanza kabisa baada tu ya kuweza kuachana. Zari na Shakibu hatimaye wameweza kukutana humo ndani ya ukumbi, kitendo ambacho kilimfanya Zari aweze kushangaa ghafla tu kuweza kumuona Shakibu humo ndani ya ukumbi, kwa sababu hakutegemea kama Shakibu angekuwepo humo ndani ya ukumbi huo kuweza kupata mwaliko mkubwa wa kuhudhuria katika harusi hiyo ya mtoto huyu wa tajiri huko nchini Uganda. Kama unavyoona hapa, Zari aliweza kushangaa kwelikweli na akawa ameweza kutabasamu baada tu ya kuweza kuiona sura ya Shakibu ikiwa imenuna humo ndani ya ukumbi, huku wasanii mbalimbali wakiwa wanaangalia kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huo mkubwa ambao uliweza kuandaliwa vizuri kwa ajili ya kuweza kusherehekea harusi hiyo ya mtoto huyo wa tajiri, kuweza kuwakutanisha mastaa mbalimbali akiwemo Zari the Boss Lady, msanii huyo kutokea nchini Uganda ambaye ni Jose Chameleone alikuwepo humo na mastaa wengineo wengi ambao waliweza kuhudhuria katika harusi hiyo ambayo iliweza kufanyika jana usiku huko maeneo ya Kampala nchini Uganda. Shakibu aliweza kutokea na yeye pia aliweza kualikwa, ghafla akawa ameweza kukutana na mke wake huyo Zari the Boss Lady. Tunajua kwamba wawili hawa kwa sasa wameweza kugombana na tayari Shakibu aliweza kuondoka nyumbani kwa Zari huko Saudi, hivyo kwa sasa wameweza kuachana, lakini bado hawajathibitisha rasmi kama ukweli wameweza kuachana kutokana na matendo ambayo Zari amekuwa akiyafanya kwa sasa pamoja na Shakibu. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba watu hawa hawapo karibu tena, kila mmoja ameweza kula 50 zake. Sasa jana wameweza kukutana ghafla humo ndani ya ukumbi, kitendo ambacho kilimfanya Zari kuweza kutabasamu baada ya kuweza kumuona Shakibu akiwa amesimama kama polisi, kuweza kuonekana Shakibu akiwa hana masiara kabisa na akiwa anafuatilia kile ambacho kinaendelea humo ndani ya ukumbi mkubwa ambao uliweza kupambwa vizuri huko nchini Uganda katika jiji la Kampala. Sherehe hiyo kubwa, harusi ya mtoto huyo tajiri huko nchini Uganda ambaye aliweza kufunga ndoa siku ya jana na sherehe hiyo ambayo iliweza kuhudhuriwa na watu maarufu kutokea huko nchini Uganda. Ghafla Shakibu pamoja na Zari wakawa wameweza kukutana ndani ya ukumbi. Kama unavyoona hapa, Zari aliweza kupapasa macho yake na kuweza kuitazama sura ya Shakibu huku akiwa ametabasamu, kitu ambacho kiliweza kumfanya afurahi baada tu ya kuweza kumuona Shakibu na yeye akiwa amehudhuria katika tukio hilo kubwa la harusi ya mtoto huyo wa tajiri huko nchini Uganda. Hili ni jambo kubwa ambalo jana liliweza kutrend katika mitandao ya kijamii jana usiku, Zari pamoja na Shakibu kuweza kukutana kwa mara ya kwanza humo ndani ya ukumbi nchini Uganda katika harusi hiyo. Kwa mara ya kwanza kabisa Shakibu aliweza kuonekana akiwa yuko serious kwelikweli, hataki mazoea kabisa na Zari, na huku Zari akiwa anamtazama Shakibu kiupande upande kwa kuibia ibia baada tu ya kuweza kumuona humo ndani ya ukumbi, ukumbi huo mkubwa ambao uliweza kuandaliwa vizuri kabisa katika kusherehekea harusi hiyo ya mtoto huyu wa tajiri huko nchini Uganda. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa ambayo jana iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii mida ya usiku, Zari pamoja na Shakibu kuweza kukutana huko nchini Uganda katika tukio kubwa ambalo liliweza kutokea, harusi ya kifahari ambayo iliweza kufanyika huko nchini Uganda katika jiji la Kampala. Zari na Shakibu waliweza kukutana uso kwa uso kwa mara ya kwanza tangu waweze kuachana. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.